Sasa njoni tumuone Mtume sallallahu alayhi wasallam anamnasihi na kumuhusia kipenzi chake mkubwa Bibi Aisha. Unajua, ukimpenda mtu kama mimi nampenda Sheikh Walid, siwezi kumpa wasia ambao utakuwa kwake unamharibia au unamvunjia mustakbali wake au utampelekea yeye kuharibikiwa. Lazima nitampa wasia ambao utamfaa hapa duniani na kesho akhera. Ndio maana ukiambiwa ni usie na sahibu yako, mpe wasia ambao utakuwa faala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia mke wake. Sikilizeni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Aisha tu, ewe Aisha, alaiki bitaqwa Allah, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu. Wa'lami anna ar-rifqa la yakun fi shay'in illa zanahu wala yunza min shay'in illa shanahu. Wasia mfupi lakini mujazul mabna azim al-ma'na. Ya Aisha tuttaqi llaha azza wa jalla wa'lami anna ar-rifqa lam yakun fi shay'in illa zana wa lam yunza min shay'in illa shana. Maneno haya ni makubwa sana. Maneno haya yanathibitisha mazungumzo yetu ya mwanzo kwamba siamu inakwenda kuotesha mche unaoitwa takwa ili tupate kwenda peponi. Mtume anamwambia jilazimishe kuwa mcha Mungu, kwa sababu hakuna atakayefaulu bila ya kuwa mcha Mungu. Hapa ulimwenguni mambo yako yote sahau kama hayakuwa ndani yake na ucha Mungu. Wewe mwenyewe hutotengenekewa na mambo yako kama hakukukuwa na rubber stamp ya ucha Mungu. Hata katika matatizo Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Hata ugumu wa maisha solution yake ni takwa. Na lau kama watu wa miji amanu wattaqau wangemcha Mwenyezi Mungu na kuwa na imani ya kisawasawa, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu. Ziki ya maisha inakuja kwa sababu wamekanusha. Fa akhadhahum Allahu bima kanu yaksibun, Mwenyezi Mungu amewapatiliza kwa yale wanayo yakdhibun, wanayofanyia ukadhibishaji ndani yake. Angalia, matokeo mazuri pia yanasababishwa na takwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, atakayemcha Mwenyezi Mungu Allah atamjalia matokeo mazuri na ataruzukiwa bila ya kuwa na hesabu zozote. Ndio mshairi akasema alaika bitaqwallahi fa innaka la tadri idha junna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajri fakam min fata amsa wa asbaha dhahikan waqad nusijat akfanuhu bilghaybi wa huwa la yadri wa kam min sigharin yurtaja tulu umrihim waqad udkhilat ajsaduhum dhulmata al-qabri wa kam min arusin zayyanuha lizawjiha waqad qubidat arwahuhum fi laylati al-qadri faman asha alfan wa alfain sanatan fala budda min yawmin yasiru ila alqabri fakam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min saqimin asha hinan min ad-dahri alayka bitaqwa Allah in kunta ghafilan yatika bil arzaqi min haythu la tadri fakayfa takhafu al-faqra wallahu raziqan faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahri waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin ma akala al-usfuru shay'an ma'a an-nisr. Hii ni takwa. Anatueleza maana ya takwa kwa kimashairi, lakini hapa haropokwi wala sio ngonjera. Anastambit kutoka katika ayati al-karima. Alaika bitaqwa Allah, jilazimishe kumcha Mwenyezi Mungu, fa innaka la tadri, kwa sababu wewe na mimi hatujui. Idha janna alayka al-lailu, usiku ukiingia, hal taishu ila alfajri, je utafika alfajiri kesho? Ni wangapi tulisali nao hapa mwaka jana, leo hatuko nao? Walitamani kuiona Ramadhani hawakufika. Na sisi pia hatujui kama tutaimaliza hiyo Ramadhani. Siku ya leo hatuna hakika kama tutamaliza. Lakini ukiwa mcha Mungu kila kitu unakiona kiko sawa, kwa sababu litakalokuja lolote kwako unazo nyenzo za kuweza kulikabili.
Kwa sababu mcha Mungu kwake ana silaha nzito za kuweza kukabili uvivu wowote, uzito wowote, ujahili wowote, uzuri wowote, ubaya wowote, hali yoyote. Ndio maana unasisitizwa uwe mcha Mungu, unahimizwa uwe mcha Mungu. Bila ya ucha Mungu huwezi kufika pahali. Kisha tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu wanaitwa auliya Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu, marafiki wa Mwenyezi Mungu. Ukiwatafuta hao marafiki wa Mwenyezi Mungu, Allah amewazungumza katika aya akasema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kisha akawaita ni akina nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Pia mawalii wa Mungu ni watu waliosifika na uchamungu. Alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Hawa ni watu wanaitwa marafiki wa Allah. Kwa hiyo ukitaka kuwa rafiki wa Allah, na rafiki wa Allah ni nani? Rafiki wa Allah ana mambo gani? Lau aqsama ala Allahi an yataharraka aljabal la taharraka aljabal. Rafiki ufika daraja kusema we jabal toka hapa nenda hapa, linaweza likatoka likamsikiliza likaondoka, kwa sababu umefika katika level ambayo sio ya kawaida. Basi takwa, ndugu zangu, ni jambo kubwa sana, lakini takwa ina sifa zake, takwa ina alama zake, takwa ina tabia zake. Zisikilize hizi tabia za takwa na mtu mcha Mungu. Kama haumo katika hizo tabia, jitayarishe na wewe uchukue katika tabia hizi ili kweli ukawe mcha Mungu, kwa sababu hakuna kheri kwa mtu asiyekuwa mcha Mungu. Mshairi aliulizwa mtu mzuri ni nani au jambo zuri ni kitu gani? Akasema, walastu ara saadata jam'a malin walakinna at-taqiyya huwa as-sa'idu wa taqwa Allahi khairu zadi dhukhran wa inda Allahi lilatqa mazidu. Sioni kwamba kuna furaha katika kukusanya mali, lakini kumcha Mwenyezi Mungu ndani ndio unapata ile ladha ya utamu wa maisha na saada. Zipi sifa zake mcha Mungu? Zichukue katika kauli hii ya Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Piga mstari chini ya kilma wa ulaika humul muttaqun. Ulaika alladhina sabaqa dhikrahum, hao tuliowataja. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib, si katika wema tu kuelekea mashriq na maghrib. Ilikuwa ni kadhia ya ishu ya Al-Kaaba kuelekea Makka na kuihama Baitul Maqdis. Ainama tuwallu fathamma wajhu Allah. Sio katika wema tu mtu kuelekea kibla, wala msizozane kwa sababu ya kibla tu, lakini kuna mambo mengine makubwa ambayo mtu yajibu ala almu'mini an yatahalla biha liyakuna min atqiya illah, awliya illah, awfiya illah, asfiya illah. Ni mambo gani hayo? Man amana billah wal yawmil akhir. Amana billah. Hakuna kitu kikubwa kama imani. Vile ulivyokuwa na kichwa wewe ndio unaona uko hai, na kikikatwa hicho una uhai. Basi na imani yako ni kama kichwa chako katika mwili. Kama itaondoka imani ni sawasawa na jismu bila ras. Imani ni kitu cha kwanza, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu hakuumba kiumbe muhimu katika mwili wa mwanadamu, yani kinofu muhimu au kiungo muhimu kama moyo. Moyo. Lakini huo moyo Mwenyezi Mungu Hakupeleka kitu muhimu ndani ya moyo kama imani, kama imani. Kwa hiyo hakuumba Mwenyezi Mungu katika ulimwengu kiumbe aliyetukuzwa kama mwanadamu. Ma khalaqa Allahu ta'ala akrama khalqin min ibni Adam walaqad karramna bani Adam. Allah anasema walaqad karramna bani Adam. Kiumbe nani aliye bora kama mwanadamu? Hakuna kiumbe bora kabisa mwanadamu. Ndio Allah anasema hakika tumewakirimu wanadamu, akamweka katika ardhi, kisha akatia ndani ya kiumbe aliyemboresha mwanadamu kiungo bora, moyo. Kisha akatia ndani ya kiumbe bora hicho kilichoumbwa moyo, imani, itikadi muhimu sana bora ambayo ni imani. Na hiyo imani ikawa nayo haiwezi kukamilika bila ya kuwa na matunda ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwamini. La yu'minu ahadukum, hadithi ya Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa malihi wan nasi ajma'in. Hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawi na imani ya kweli moja. Hiyo hiyo imani nayo haitakuwa na maana kama hujampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mzazi wako, kuliko mali yako, kuliko watoto wako, kuliko watu wote katika ulimwengu. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni muhimu sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupa awsaful muttaqin, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika, na kuamini malaika, wal kitab, na vitabu vyake, wan nabiyina, mitume, wa ata al mala ala hubbi, akatoa mali pamoja na kuipenda kwake. Hiyo mali anaipenda, na mtu akiipenda huwa anataka kuizuia asiitoe, kwa sababu kila kukicha ndiyo anayoitafuta, lakini baada ya kuipata anaitoa. Ama hiki ni kiwango kikubwa sana cha imani na takwa. Bakhili hapa usimuhesabu, kwa sababu bakhili akiwa na 10 anataka 10 nyingine ziwe 20. Kutoa katika 10 anajua itapungua 5, itabaki 5, na hicho ni kitu ambacho hakiwezi. Na ndio maana Mtume akasema afdalu sadaqa an tatasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu alghina wa takhsha alfaqr. Sadaka bora ni ile ambayo utatoa wewe ukiwa mzima, usingoje unaumwa ndio ukaona nitakufa mimi hapa na nitakufa na mahela yangu, kawaite watoto chuoni tuwape sadaka. Ile ni sadaka, lakini sio bora, kwa sababu unahisi mtu utakufa. Toa ukiwa una nguvu zako, kwa sababu mtu akiwa na nguvu ile batra huwa ndo ipo, anaona mimi nitaishi milele. Sasa wakati ule ndo wakati wa kutoa. Lakini pamoja na hayo, kad yajudu albakhilu, hata bakhili naye mara moja moja anaweza akatoa, tumpe na yeye haki yake vile vile. Lakini kad yufidu taqlil, yani sio mara zote, mara moja moja, miaka 10 kwa mwezi mmoja wa Ramadhani mmoja anaweza akaita watu kwenda kufutarisha. Lakini ni alama miongoni mwa alama za wacha Mungu. Katika hadithi nyingine Allah, katika aya nyingine Allah amewataja, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Sasa akaanza kuwadadavua, akasema man humul muttaqun alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru adh-dhunuba illa Allah wa lam yusirru wa man yaghfiru adh-dhunuba illa Allah wa lam yusirru 'ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, tajri min tahtiha al-anhar. Hao ndio watakaokuwa na sifa za wacha Mungu. Wa ni'ma ajrul amilin. Ndugu yangu Muislamu, ziangalie tabia hizi, kama humo jipeleke, kama ile fa illam tabku fatabakau, jipeleke, jipeleke kwa Allah full, jiachie, sio full kujiachia katika maasi, jiachie ufike katika taa ya Allah na wewe uingie katika zumratul muttaqin. So muttaquna ndio waliofaulu hapa ulimwenguni na kesho akhira. Alladhina yunfiqun, wanaotoa.
Hii tukizungumza hatuwalengi matajiri wala wale wanaoenda China au Dubai. Hata mimi na wewe tunapaswa tutoe. Siku zote Mtume anasema yadul ulya khairun min as-sufla, ule mkono wa juu ule ni bora kuliko ule wa chini. Wal ulya hiya almunfiqa wasufla hiya saila, mkono wa juu ni ule wenye kutoa na wa chini ni ule wenye kuomba. Sasa kila siku wewe unataka kuwa mkono wa chini tu, utakuwa lini mkono wa juu? Tujitahidi. Anasema walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaika wal kitab wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbi dhawil qurba. Ukaanza na watu wa nyumbani. Watu wengi hufikiria mali ukitoa kumpa mtu wa nje peke yake ndo ina maana, ukimpa mtu wa ndani haina maana. Lakini tunawaambia sadaka nzuri ni ile inayoanzia nyumbani, watu wako wa nyumbani. Hata mke wako ukimpa ile pia iko katika sabilillah.